Haleluya! Mwaka wa 2018 ni mwaka wa kutembea kwa ukamilifu, ni mwaka wa kutembea kwa neno la Bwana, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka tukitembea wakina Delila watakaa pembeni, wakina Delila watagusa ndoa zetu, wakina Delila watagusa maisha yetu, wakina Delila watagusa biashara zetu. Hivi mnajua watumishi wengi wa Mungu wameangushwa na kina Delila? Kulikuwepo na watumishi wenye nguvu, walikuwa wako vizuri, walikuwa na nguvu za Mungu, wakihubiri wako vizuri, lakini wako wakina Delila, kazi yao ni kuwinda watumishi wa Mungu, ni kuwinda nguvu za watu. Wapo. Mwangalie jirani yako, umeshawahi kukutana na Delila wewe? Mwangalie, inawezekana yeye mwenyewe Delila. Muulize jirani yako, au wewe Delila nini wewe? Mwangalie usoni, mwambie, au wewe Delila? Maana wako wengine wameshawanyoa watumishi wa Mungu, kwani uongo? Ishakuwepo mahali nahubiri, yani nahubiri nachemka pale na upako wote, lakini nakwambia kuna dada mmoja akawa ananilia timing. Akamwambia mwenzake, yani huyu mzungu nakula naye sahani moja mpaka nitampata. Kwa mimi nahubiri, akawa yuko karibu na mimi, sikujua, sikuwa nafahamu ana lengo gani. Tumeenda hivyo kila saa yuko karibu na mimi, story na nini. Kumbe mwenzie anatega mingo, anataka aninyoe vishungi vyangu saba. Anyolewi mtu. Sema power. Kwa hiyo kumbe mimi naliwa mahesabu, sina habari. Sasa mimi huwa na tabia moja. Mtu anaweza akawa karibu na mimi sana, tutaenda, tutacheka, tutaongea vitu vingi, lakini mwisho wa siku lazima utakula power. Sasa akaenda na mimi, akaenda na mimi kidogo tu, nikamwambia hebu nyanyuka, nyanyua mikono juu, kupiga chini. Kumbe ana mapepo ni balaa. Alikukuruka pale chini. Alipofunguliwa sikumuona tena. Hakuja tena. Mwenzake ndo akasema umemkimbiza. Mwenzio alikuwa na dili, alikuwa anakutafuta, amesema lazima ale sahani moja na wewe. Nikamwambia na aje tena, maana amekutana na nguvu ya Mungu. Lazima Mkristo utembee na nguvu ya Mungu. Wakina Delila wakija kwako, badala ya kukunyoa wewe unawanyoa wao. Wangapi wako tayari kuwanyoa wakina Delila wanaonyemelea kwenye ndoa zao, wanaonyemelea kwenye maisha yako? Sema power.